Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye kuhimidi uhai wa kila mwanadamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu mwenye kumiliki uhai na umauti, na yeye ambaye ndiye mlipaji. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho, nabii wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi wa dini, sizungumzi na wafuasi wa dini, nazungumza na wapenzi wa dini, wenye mapenzi ya dhati ya dini, wenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Qur'ani na mapenzi ya kweli kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka nizungumze kwa leo, kumi la mwisho, tunakwenda ukingoni, bado kama siku 6 au siku 5 tumalize mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila aliyefunga na ambaye hakufunga kwa kiburi ajiulize kwamba amepungukiwa nini, amevuna nini. Na wale waliofunga kwa kumhofu Mwenyezi Mungu na kuitikia wito wake muumba wa mbingu na ardhi, tujitafakari kwamba Ramadhani imekwisha na inakwisha. Tunamalizaje mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Uislamu ukiwa ni dini safi yenye maelekezo ya dunia na kesho akhera, una nguzo zake 5 tu. Sisi maskini hizi 3 ni lazima tuzishike. Matajiri Mungu akawaongeza hizi 2, kwamba washike nguzo ya zaka na waende hija. Sasa nataka nizungumze hii nukta, ni nukta muhimu sana ambayo ndio mdomo wa dini. Yaani ukiona jamii imeshindwa kusimamia nukta hii, mashehe wakashindwa kujiorganize kusimamia nukta hii, tusitegemee kama tutabaki na Uislamu wa vitendo, wa action, wa kutafuta radhi za Mungu. Tutabaki na Uislamu wa kujilazimisha sisi wenyewe. Ndugu zangu, hata serikali zozote duniani, serikali dhaifu haikusanyi kodi. Duniani kokote, serikali ukiona haikusanyi kodi, hiyo sio serikali, ni serikali dhaifu. Lakini ili serikali ijenge mihimili imara katika nchi husika, ni lazima ikusanye kodi, tena kwa ukali na kwa umakini. Hali kadhalika hivyo hivyo Mwenyezi Mungu akatutaka sisi Waislamu tukusanye pesa. Lakini watakao kusanya pesa ni watu wa aina gani? Watu wasifikiri kila mmoja tu anaweza kukusanya zaka, kila mmoja akawaambia matajiri. Hapana, zaka ni idara nyeti katika Uislamu. Zaka ndio inajenga uchumi wa Kiislamu. Zaka ndio inaweza ikaondoa umaskini, ikaondoa ufakiri, ikaondoa unyonge wa watoto yatima. Leo hii zaka imekuwa ni shida kwa matajiri kutoa zaka, na imefikia tajiri kutoa zaka. Nimemwona leo tajiri mmoja, sitaki kumtaja, anahojiwa na chombo fulani cha habari, sitaki kukitaja, anakwenda anagawa mji mmoja yeye mwenyewe, anagawa bidhaa nyingi, magari yanavusha, anajionyesha, anajimobilize, anajitangaza. Akagusa nukta moja akasema, wananiambia watu mimi nafanya lia, lakini watu waacha husda. Akazungumza maneno mazuri, lakini akashindwa kuelewa kwamba zaka hupaswi kugawa wewe mwenyewe. Nani kakwambia zaka inagawiwa na wewe mwenyewe mhusika? Zaka haigawiwi na wewe tajiri. Zaka ni kitu kinakusanywa na viongozi waadilifu wa dini, alafu wale viongozi ndio wanatoa ile zaka ili kuondoa sura ya kiburi kwamba mwaka jana nilimpa fedha milioni 10 Mwaipopo ndio kajenga ile nyumba, bila ya mimi ile nyumba singekuwa nayo. Sadaka yenyewe nilivyoiona naigawa kwa kudhalilisha watu, watu wamejazana hadharani, wamejazana, watu wanawapa. Sadaka ni kumstiri mtu, unamstiri mja wa Mwenyezi Mungu ambaye amedhalilika kwa umaskini wake, wewe unatakiwa mstiri tena. Mtume akaenda mbali akasema, unapotoa mkono wa kulia kushoto usijue. Lengo nini maneno haya? Ina maana unapotoa mkono wa utojua.
Tafsiri ya maneno haya ina maana unapompa mtu zaka au sadaka, hata jirani yake asijue kwamba Mwaipopo leo amepewa zaka au sadaka na mtu fulani. Sasa badala ya kumstiri wewe, unamwaibisha, unamfedhesha. Na kwa nini ukatoa wewe tajiri mpaka ulazimike uonekane? Sasa baadhi ya watu wanamwambia kwamba hiyo ni ria, lakini anapinga kwa sababu ya kiburi cha pesa. Lakini ukimwona kwa juu utamwona kwamba ni mtu mwema mzuri sana. Ni unaweza ukawa ni mzuri na tabia zako ni nzuri, lakini masharti ya zaka unaikosea. Wasikilizeni watu wenye elimu ya dini, wenye uchaji wa Mungu. Sasa ukiona mpaka hali inafikia tajiri anakwenda kugawa zaka, lazima tukubali kwamba viongozi wa dini tumefeli, hatuna uchaji wa Mungu. Kwa sababu wanaogopa ukikupa wewe tajiri milioni 20, milioni 50, milioni 100, unakula, unakwenda kujenga nyumba. Nafikiri hili ndio la muhimu la kuzungumza. Hamuoni kwamba tunaivunja dini? Japo watu tukisema haya, watu wajinga wasiojua kwamba dini ni nini wanafikiri dini kujazana tu misikitini na kusali. Dini ni huruma, dini ni tabia njema, dini ni huruma na msaada kwa watu, maisha ya dunia, kesho akhera. Wengine tukisema haya wanakuambia wewe kila siku kuambia tu Waislamu, Waislamu kuwaponda. Hatupondi Waislamu, tunawaponda wafuasi wa Uislamu, wala si hatuwagusi waumini. Na kisingizio kwamba tumwambie mtu moja moja hivi, kwa hiyo tunaingia akilini. Mimi nitembee nyumba door to door kwa kwenda kuwaeleza watu dini? Jamani, hebu tufike sehemu tuwe na uwezo wa kufikiri. Tunapoyasema haya, watu wenye akili timamu nafikiri wataungana na sisi, ila wale watu ambao hawana imani wanahitaji mradi twende maisha yao yaende. Sasa tatizo hapa nililoliona ni baadhi ya viongozi wa dini kutokuwa waadilifu. Tatizo ni hilo. Siku moja alikuja Salim Bakhresa, nazungumza hili wazi, simtaji kwa ubaya mzee, Mwenyezi Mungu amzidishie na ampe zaidi kesho akhera. Alikuja hapo msikiti mmoja mpaka mabomu yalipigwa. Mimi nikajiuliza, hivi naingia kijiji kweli tajiri aje agawe mwenyewe pesa? Ni wazi kwamba viongozi wa dini tumepoteza sura ya uaminifu. Jamani, uaminifu, ukweli ndio dini. Dini sio hizi ndevu na kanzu na vikofia hivi. Dini takwa, hakuna mtume kasema takwa ipo katika nafsi. Naweza nikawa nimevaa hili, kumbe mimi ndio mnafiki, mchawi, mshirikina, fedhuli, mzinifu. Inawezekana tu. Sasa watu sasa hivi wamekuwa wanawatisha watu kwa mavazi, kwa sababu hili ni vazi takatifu wamevaa mitume na watu wema, basi na yeye mtu anachukua anavaa. Alafu nahau nyingi sana, nyingi kweli kweli. Kwa hiyo wanaotakiwa kuwa viongozi ni watu wa namna gani? Mimi nataka leo tuende kwa aya, tutasoma aya mbili za Qur'an basi na aya moja ya Biblia, ili watu wajue haya mambo yalikuwepo toka enzi na enzi, na Qur'an imeshamaliza kila kitu, kila kitu imemaliza, ni viburi vyetu. Na kama Waislamu matajiri wangetoa zaka inavyotakikana, na hapa Zanzibar pasingekuwa na umaskini. Waislamu wachache Zanzibar. Hata hii Tanzania bara matajiri wangetoa zaka inavyotakiwa, pasingekuwa na umaskini. Leo nafikia mtu kiongozi wa dini, mtu kiongozi wa dini anagombania tende za msikitini, mtu anaficha tende. Shekhe anaweza kaficha tende? Kiongozi wa dini unaficha tende, zimeletwa kwa msaada, unaenda unauza madebe ya tende, unawauzia watu wengine tende za msaada ili watu wafuturu, watu wale tende baada ya kufunga wafungue kwa tende, unakwenda unauza, alafu wewe unasema una hofu ya Mungu. Itakillah, muogopeni Mungu. Tumuogope Mungu nyinyi na mimi. Na ihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuache maneno ya kuwazuia watu wasiseme haki. Tuache maneno ya kuwazuia watu wasiseme haki. Tunapozungumza haya maneno ndio yanakwenda kuinua nyoyo za watu wenye hofu ya Mungu. Mimi ninaposimama hapa hakuna chochote ninachopewa, wala silipi, wala sihitaji kunilipa chochote, wala sihitaji chochote. Kwa sababu kwani kabla sijasema haya mimi nilikuwa siishi? Nilikuwa naishi. Na ndio lazima tujue, tuwe na yakini hiyo Waislamu. Wewe ukiona umekuja kunipa zaka mimi, ujue Mungu ndio ameshakuelekeza. Ukiona wewe Muislamu unanipa zaka mimi, ndio Allah amekuelekeza wewe unipe mimi. Na kama Allah hajakuelekeza kunipa mimi, huwezi ukanipa. Na ukiona zaka umempa fulani, ndio Allah amekuelekeza ukampe yule.
Kwa hiyo mimi lazima niseme tu, Mungu ametuambia tusiuze maneno yake kwa thamani ndogo ya kilimwengu. Tusichanganye haki na batili tukaficha haki wakati haki tunaijua. Ni Uyahudi uliopindukia kuficha haki. Ni uzayuni wa kumali ya kuua dini. Sasa nimeiangalia hii sentence leo, nimeona bora tuizungumze hii. Hili ni kumi la mwisho. Zaka hazitolewi kwa lengo la zaka. Watu wanazalilisha watu, ndio wanasema zaka. Mpe mtu zaka imsaidie. Mpe mtu sadaka imkimu matatizo yake siku ya sikukuu ya Idi. Unaenda kumpa mtu kisadaka, anadhalilika mbele ya mkewe na watoto. Anaenda kununulia kikanzu mtoto wake au tu viatu mkewe. Mkewe na watoto wanajua baba hamna lolote huyu. Bila fulani tusingevaa leo kanzu. Ya nini yote uwazalisha Waislamu wenzako? Sadaka ni kumhifadhi Muislamu wenzako na aibu yake ya duniani na kesho mbele ya Allah. Kuna watoto hivi Ramadhani hii, na apa wallahi wa billahi wa tallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu aliyemiliki nafsi yangu, Allah aliyeumba mbingu na ardhi bila nguzo. Wako Waislamu mpaka leo hii hawajui maskini ya Mungu ya Rabbil Alamin, na wamefunga. Watoto watavaa nguo gani? Hawajui wake zao watavaa hata dela la 20,000 hana ya Rabbi. Hawajui watakula nini. Wewe unakula na kusaza, wewe unachezea pesa, unatapanya, umenunua makanzu, mavyakula yamo. Waangalie Waislamu wanyonge. Wewe Muislamu, waangalie Waislamu wanyonge. Inaweza kuondoa Ramadhani yako ya mwisho hii. Waangalie wanyonge, ukupata hizo pesa kwa akili zako, wala huyu hakunyimwa kwa ujeuri wake. Allah ameamua tu akupe wewe basi. Inawezekana una ufedhuli kuliko hata huyu maskini. Inawezekana wewe mwenye hizo pesa ni fedhuli kuliko hata wa mapepo. Never. Na Mungu amesema ndani ya Qur'an katika sura Bakara, kaisome Bakara 177. Mwenyezi Mungu anasema msizani ni wema kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi wakati wa kusali, huo sio wema. Sasa Muislamu asije akafikiri kusali ndio amemaliza ndio wema. Wema unatakiwa utende watu. Sala ni baina yako wewe na Allah, na sala ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu inayomzuia mtu na mambo maovu. Kwa hiyo itafakari nafsi yako kama kweli unasali kwa ajili ya Allah, unafunga kwa ajili ya Allah, basi ni lazima utakubali kufanya anayotaka Allah. Ni lazima utakubali anayotaka Jalla Jalali. Lakini kama unafunga kwa akili zako kwa kiburi, ndio maana watu wanafanya tu wanayotaka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza nini? Viongozi wa namna gani wanatakiwa kuwa viongozi kwa Waislamu? Watu gani? Tusome sura Toba sura ya 9 aya 18. Toba 9:18 Qur'an. Hiyo ni Toba.
Wanaoamrisha misikiti ya Mwenyezi Mungu
Mungu anasema, ungechukua maiki, wanaoamrisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Yaani hapa inaonyesha misikiti yote ni ya Mungu. Leo Tanzania, hata ukienda Kenya, Uganda, misikiti imekuwa ya watu. Kuna misikiti ya watu sasa. Huo msikiti wa sio, huo msikiti wa Kipata, majina ya watu hayo. Huo wa Manyema, majina ya watu. Huu sijui Mtoro, jina la mtu. Uidirisha, majina ya watu. Na msikiti umekuwa wa watu hivyo hivyo, mali za watu misikiti. Wallahi, mali za watu. Mimi aliwahi kuniambia mzee mmoja Mombasa, nikamwambia mzee, msikiti wa Mungu, akasema wa Mungu, Mungu alileta tofali hapa. Kaniambia live bila chenga, na yeye ndio mfadhili ndio mdhamini wa msikiti kaujenga. Akaniambia Mwaipopo, umeng'ang'ania msikiti wa Mungu, Mungu. Mungu alileta tofali hapa. Wacha msikiti wetu, uking'ang'ania hapa utakwenda Shimo la Tewa. Shimo la Tewa kuna jela moja iko Mombasa inaitwa Shimo la Tewa, kama unaenda Mtwapa kule. Akaniambia ukifanya mchezo unakwenda Shimo la Tewa. Msikiti sio mali ya Mungu, imekuwa sasa. Mungu anasema katika Qur'an, wanaotakiwa kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, wanaotakiwa kuwa viongozi wa kuongoza hiyo na kuimarisha na kuisimamia misikiti ya Allah ambayo imejengwa kwa ajili ya Allah na kuabudu Allah, wanatakiwa watu gani?
Ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho,
Mungu anasema kwanza, sharti la kwanza wanaotakiwa kuwa viongozi, sharti la kwanza wawe ni watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho. Ukimwamini Mungu na ukajua iko siku ya mwisho, siku ya kisimamo, siku ya malipo, wallahi lazima utatenda haki na uadilifu ukiwa kiongozi wa msikiti. Endelea.
na kusimamisha sala tano,
Na wasimamisha sala tano wasali.
Leo mtu anaweza kawa imamu asali, wewe unang'ang'ania, unatoka Mbagala unang'ang'ania msikiti wa Buguruni, unang'ang'ania msikiti wa Magomeni, wewe kwako Mbagala unang'ang'ania msikiti wa Kinondoni. Nenda Mbagala kule ndio upate msikiti wako, sio wako, uwe kiongozi pale.
Na kutoa zaka,
Wawe na jambo la tatu Mungu anasema na watoe zaka au viongozi.
na wamwogope mtu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
Na sifa nyingine Allah anasema hao wanatakiwa kuongoza hiyo misikiti wasimwogope yoyote ila wamuogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila linalokufika linalokikosa ujue ni kadari ya Allah.
Basi hao ndio wanaotarajiwa kuwa miongoni mwa walioongoka.
Sasa Mungu anasema kundi hilo la viongozi wa namna hiyo ndio kundi la watu walioongoka. Sasa bahati mbaya watu wa sampuli hatuna, watu wa sampuli hatuna. Sasa hivi shekhe anamwogopa tajiri kumwambia ukweli, kwa sababu shekhe analipwa pesa na tajiri. Shekhe anapokea amana, ni shehe wa mshahara. Sasa atamwambia nini tajiri wakati yeye shekhe anapewa masurufu yake yote ndani ya msikiti? Hawezi kusema kitu, atasema nini? Lakini shekhe anayemwogopa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho atakuelekeza dini inavyotaka, sio shekhe anavyotaka. Mwogopeni Mungu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu. Haya ni maisha tu ya dunia. Sasa labda tuende katika Qur'ani ya sura Toba sura ya 9 aya 60, tusikilize kundi la zaka sasa, ambayo hapa ndani ya Qur'ani imetajwa sadaka, lakini wanavyuoni wote wanasema neno hili sadaka limekopwa tu. Hii inakusudiwa hapa ni zaka, kwa sababu matumizi yake ni matumizi ya zaka. Hem, tusome hiyo sura
Sadaka hupewa watu hawa:
jamani. Hii ni Toba sura ya 9 aya 60. Mungu akaona wanadamu nikiwaelekeza watoe sadaka au zaka hawajua kumpa ni nani, watajifanya hamnazo wanadamu. Umeona, watajifanya wanadamu hamnazo. Sasa ili wasije wakafanya mambo ya kihuni katika dini, wakawapa watu wasiostahili, Mungu akatoa maelekezo, jamani, sadaka au zaka hupewa watu hawa. Watu gani? Fungu la kwanza.
mafakiri
Kwanza Mungu anasema sadaka anapewa au zaka fakiri.
na masikini
Na masikini. Simama kwanza. Fakiri ni mtu anayeamka ajue atakula wapi, yaani hajui chochote chakula. Mungu anasema mpeni zaka ili kumfariji nafsi yake. Masikini ni mtu anayeamka anapata chakula leo tu, kesho ajue atakula nini. Huyo ni masikini. Allah anasema mpeni huyu ninyi.
na wanaozitumikia na wanaotia nguvu nyoyo zao.
Simama hapo. Na wanaozitumikia. Waislamu, angalieni haya maneno, msio mnayosoma tu kwa kuwafurahisha watu. Na wanaozitumikia, watu gani wanaozitumikia? Hii si idara TRA kabisa mapato. Ina maana wale watu ambao tumewachagua, Bwana Abdalla, Bwana Muhammad, Bwana Shabani, Sheikh Ramadhani, nyinyi masheikh waadilifu, hatuna shida na nyinyi kwamba mtadokoa hii amana. Sasa nyinyi ndio mtakusanya zaka ya wilaya ya Kinondoni yote na matajiri wote mtawafuata. Alafu orodha ya maskini na wanyonge wote watakuja kuchukua hapa zaka. Sasa Mungu anasema wale wanaozikusanya lazima wapewe asilimia ili wasipate tamaa ya kudokoa yale mamilioni. Sasa wakidokoa watahesabiwa kwa ni wezi na wataadhibiwa kwa adhabu kali ya Uislamu. Ni wezi kama wezi wengine. Hii ni idara ya TRA, na ndio maana mtu akipata kazi TRA anafurahi kwa sababu ni sehemu ya kuhesabu pesa. Kwa hiyo wale watu wa TRA lazima wapende. Kwa nini Mungu amefanya uadilifu wa Uislamu? Labda kidogo nisimame hapa samahani. Kwa nini Mungu amefanya uadilifu huu? Kwamba watu ndio wakusanye zaka, sio wewe tajiri ujitie kimbelembele tu kapu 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 natoa zaka. Ukiona tajiri anagawa zaka, sawa, sio haramu, msielewe vibaya. Sio haramu tajiri kugawa zaka kwa mkono wake, kwa sababu baadhi ya maeneo viongozi wa dini si wa kweli. Ukimpa zaka kagawe, anakula yote. Watoto wa mjini wanasema anapita nayo mazima. Sasa wewe shehe anajitangaza kwenye media kwamba mimi mtoto wa mjini. Shehe, unaweza ukajiita wewe mtoto wa mjini? Unajua lugha ya kujiita mtoto wa mjini? Mtoto wa mjini unajiita wewe kiongozi wa dini, unatangazia watu kwamba mimi mtoto wa mjini. Subhanallah. Ni wazi kwamba shehe kuandaliwa wewe kuwa kiongozi. Umesoma tu Qur'ani lakini huna maandalizi ya wewe kuwa kiongozi. Hivi mfano kama rais wa nchi asimame aseme mimi mtoto wa mjini, hivi jamii itamuelewa kweli? Sio tunaona urais ni muhuni tu. Kwa hiyo kuna lugha kiongozi ukizitumia jamii inakuona kiongozi ni hamnazo. Sasa Mungu Amesema wale wanaozikusanya, lengo ni kwamba ile zaka unayonipa mimi Mwaipopo, unampa Abdallah, unampa Muhammad, unampa Juma au Yasini, baada ya mwaka ukija kumkuta yule bwana ametindikiwa maisha mazuri kwa ile amana uliyompa, usije wewe ukaonesha kiburi kwake, au yeye akikuona asije akasikia unyonge kwamba la bwana ndo amekuja sasa, ndo aliyenipa ile hela mke wangu, ndio huyu jamaa akaja, sikia, akaanza kukunyenyekea mtu, haifai. Ndio maana Mungu akaweka kuwe na kundi maalum la kukusanya zaka. Viongozi wa dini, hebu waambieni Waislamu kweli. Mimi naamini kwamba wengi wetu tunapenda kuongoza watu wajinga, na ndio mifumo ya Kiafrika, tunapenda kuongoza watu wajinga, hili tutakalofanya lifanywe tu kwa ujinga. Lakini hii ni dini, mtakwenda kuwa masuhulia kesho mbele ya Allah. Mimi naeleza haya. Kwa Mungu anasema wale wanaozikusanya wapewe. Tena Mungu akasema na wale wanaoingia katika dini kutiwa nguvu nyoyo zao, watu wanaosilimu. Leo nafikia watu wanasilimu mpaka wanaritaji, yanayowafika mpaka wanautamani ukafiri kurudia. Endelea.
Na katika kuwapa uungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni,
Na katika kuwapa ungwana watumwa, katika kuwasaidia wenye deni, kuna Waislamu wanadaiwa madeni benki, wamekopa, wamefilisika maskini. Kuna watu wamekopeshwa madeni na jamaa zao, na siku hizi kuna kitu kinaitwa kausha damu. Kausha damu, maskini wanaingia kwenye mifumo ya kikafiri kabisa ya riba kubwa, na uchache wa dhambi ya riba. Rasuli anasema ni sawa na mtu mpeleke mama yako mbele ya Alkaaba ukamzini, umpeleke mama yako aliyekuzaa mbele ya Alkaaba ukamzini. Subhanallah, Allah atulinde na riba. Leo Waislamu wanaingia huko kwa umaskini walionao, wanaita kausha damu. Mtu anasali Allahu Akbar mpaka anasahau kusoma sura al-Fatiha kwa sababu ya madeni alionayo. Sasa Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huyo mtu mlipieni nyinyi Waislamu, lile kundi la zaka linalokusanya likamlipie. Matajiri kuweni makini sana, mjiongeze, kuweni makini sana, hii ni dini. Endelea.
Na katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu,
Na katika kutengeneza mambo ya haki aliyoamrisha Mwenyezi Mungu.
na katika kupewa wasafiri walioharibikiwa,
Mtu anaharibikiwa safari, akifika mpeni, leo misikiti yote da, hata mikoani, mtu akiharibikiwa safari akifika anaambia sisi hapa tuna mambo yetu bwana, nimeona hatutaki kutaja misikiti. Ukimuuliza imamu unamkataza huyu msafiri asichangiwe hapa, wewe ndio unatoa hizo hela. Roho inamuuma kisokolo kunywa, kiongozi wa dini ana roho mbaya kama ya nyoka. Sasa haya makundi, mfumo huu ndio unaotuia dini. Weka pembeni msafu, weka hapo. Mfumo huo ndio unaotuia dini ya Mwenyezi Mungu kwa kujifanya sisi tunajua kuliko hii Qur'ani. Lakini kama Waislamu tungesimama kwenye misingi mizuri, tukaacha ubabaishaji, wasomi wa dini. Ndio maana siku nikasema hivi, Waislamu, hebu tutengenezeni chombo cha pamoja kitakachochukua Ansari Sunna, Salafi, Waislamu kutoka BAKWATA, Ibadhi, Sunni wal Jamaa na madhehebu yote ya Kiislamu. Tukawa na chombo, tukawa na kiongozi wetu mle, na kile chombo wakaingia madhehebu yote, tukakutana mle kujadili maslahi ya Uislamu na Waislamu. Tunachokosana katika haya mambo ya Uislamu ni mambo madogo sana, mambo madogo mno, mambo madogo mno. Tena nikatoa mfano, wengine wanachukia ukisema hivyo, narudia tena nikatoa mfano. Wakatoliki wana kitu kinaitwa TEC. TEC ni baraza la Wakatoliki Tanzania, wanaingia Wakatoliki tu, tena maaskofu, sio mapadre, maaskofu tu wanaenda kuamua kule. Kuna chombo kinaitwa PCT, hiki ni kwa ajili ya wa Protestant basi. Kuna chombo kinaitwa CCT Tanzania, hilo ni baraza la Wakristo Tanzania, baraza la Wakristo. Hata serikali inapotaka kualika inaweza ikaalika TEC, au kwa niaba ya Wakristo wanaweza wakaalika baraza la Wakristo Tanzania. Yaani kile ni chombo cha Wakristo kweli. BAKWATA ni baraza kuu la Waislamu Tanzania, lakini kuna madhehebu. Sasa haya madhehebu yangejikusanya yote, tukakaa sehemu moja, matajiri wote wa Kibadhi, wa Kisuni, wa Kiansari, wa Kisalafi, wakaleta zaka pale ili Uislamu upate nguvu. Akitaka kujengwa msikiti watu wanakuja pale, bwana, kuna msikiti unataka kujenga sehemu fulani.
Mimi nafikiri dini ingekwenda vizuri kabisa. Lakini kwa kujifanya kila mmoja anavutia kwake, miaka 200 nchi hii dini itakuwa ni historia tu. Itabaki hivyo, sijui walikuwepo mashehe fulani walifanya, nyie mbona mfanyi? Nyie mbona mfanyi? Walikuwepo mashehe wakati ule, nyinyi mbona mfanyi? Nilizungumza hii mada, mmoja akasema hii yote kazi ya Nyerere. Acheni lawama ambazo haziingia akilini. Tufike sasa mtoa kweli. Acheni lawama ambazo haziingia akilini. Kongo nako ni Nyerere, mbona Waislamu Kongo waelewani? Mwaka jana, Idi ya mwaka jana, Waislamu wamepigana Kongo Kinshasa. Mpaka polisi wameua polisi na Waislamu wengine wamepoteza maisha stadium ya pale Kinshasa. Kundi moja linasema tunasali leo, kundi lingine linasema tunasali kesho Idi. Zikapigwa vibaya sana. Na huko Nyerere alienda kavuruga dini. Kongo kuna mufti wawili. Kongo pale mamufti wako wawili. Aya, Uganda napo Nyerere alienda kavuruga dini. Uganda kuna mamufti wawili, kuna yule Mubaje ambao walimkataa wanasema yule ni Mugisu. Sisi Baganda hatuwezi kumkubali Mugisu, wanaingiza mpaka ukabila kwenye dini. Yuko na mufti mwingine wa Waganda, Abaganda. Uko nako alienda Nyerere. Kwa tunapozungumza hizi hoja tusizungumze kwa haki, kwa kweli. Hata mtu akitafakari anaona hapana, kwa kweli napotea, wacha nikubaliane na hii hoja. Tusitengeneze hoja za uvivu wa kufikiri. Kuvunjwa kwa East Africa Muslim Welfare Society sio hoja ya kushindwa Waislamu kujiendeshea mambo yao. Uongo. Kwani uchomwa msafu? East Africa Muslim Welfare Society kilikuwa ni chombo cha Waislamu na mali zote zimeachwa ziko Tanzania. Imevunjwa tu Umoja wa Afrika Mashariki, lakini mali zote zipo. Sasa mnashindwaje Waislamu kwa kitu kimoja? Serikali haiwaingilii, haiwaziwii, haiwafanyii chochote Waislamu nchini serikali. Ni uongo. Tena wallahi uone tuna bahati kweli kweli. Toka uhuru mpaka sasa Waislamu wameshakuwa viongozi ndani ya serikali wakubwa wakubwa. Na mimi na imani hawa Waislamu hawana tatizo na Uislamu. Hawana tatizo na Uislamu. Mtu kama Rais Samia Suluhu Hassan anaweza akaupiga vita Uislamu? Samia mama wa Kizanzibari, kazaliwa kwenye chemchemi ya dini, anaweza akapiga vita Uislamu? Kama Samia Suluhu anaweza akawakumbatia Wakristo na kuwatendea uadilifu, anawaheshimu wachungaji, wallahi anampigia simu askofu yuko kanisani anahubiri amani. Rais anafurahi kwa kuona watu wanafanya kazi za mahubiri, za kuwafanya watu wawe katika hali ya ungwana na ustaarabu. Anaweza kuwakataa Waislamu wenzie Samia? Hata angekuwa ni Mkristo, Magufuli na Ukristo wake pale BAKWATA pale, ule mchakato wa kujenga BAKWATA ulianza toka wakati wa Rais Jakaya Kikwete, na alianzisha pale ni Rais Kikwete na Mufti Sheikh Simba kabla ya Sheikh Zuberi. Mungu akamchukua Simba, Kikwete akamaliza muda wake, akaja Rais Magufuli. Na yale maeneo ya pale yamevunjwa toka wakati wa marehemu Simba. Imekuja wakati wa Magufuli, akaja sasa yule mfalme ili kutekeleza ahadi yake, akamkuta Simba amekufa, mufti wa Tanzania. Akamkuta mufti mpya ambaye ni Abubakar Sheikh Zubeir, akamkuta na rais mpya John Pombe Magufuli. Magufuli Mkatoliki, na yule kule ni mfalme, ni mtawala, ikabidi akaribishwe na mtawala mwenzake. Serikali ikamuomba atujengee na uwanja wa mpira wa Morogoro, wa Dodoma wa kisasa. Nisikilizeni sentence. Wakiwa wamekaa katika kikao chao, Rais Magufuli akamwambia tunahitaji uwanja wa mpira tusaidie Dodoma na huu msikiti wetu kama walivyoomba Waislamu. Akauliza yule mfalme, kati ya msikiti na uwanja nianze kipi? Nataka nianze kimoja. Rais Magufuli ni Mkatoliki, alimwambia nataka uanze msikiti. Angalia na maneno Waislamu. Kama Magufuli angelikuwa na hiana na Waislamu, yeye ni mtawala, angesema moja tu, anza na uwanja bwana, msikiti baadaye. Si basi? Lakini kuonesha alikuwa hana chuki na Waislamu, ni Mkristo. Kwa kuonesha nchi yetu haiendeshwi kwa chuki, mtu akiingia Ikulu anaingia na dini yake, na anaingia na chama chake, sio dini. Lakini akatazwi Hakatazwi, hazuiwi kupenda dini za watu au dini yake, hazuiwi. Marehemu Benjamin William Mkapa si ndio alitupatia kile chuo kikuu cha Dodoma, si Mkatoliki? Sasa utasemaje yale maneno? Unajua kuna vitu hata mimi zamani nilikuwa mjinga hivyo hivyo. Nataka nieleze kwa nilikuwa mjinga hivyo hivyo, sitaki kuhangaisha akili yangu. Lakini katika hali ya kuhangaisha akili yangu nikaja kugundua kuna matatizo makubwa sana kwa sisi Waislamu wenyewe kwa wenyewe, makubwa, na lazima tuyapigie kelele, lazima tapiga kelele mpaka watu watanielewa, na iko siku mtanielewa, na wala iko mbali mtanielewa. Iko siku mtaelewa, mtajua kumbe Mwaipopo ni mtu mkweli, ni mtu wa haki, anakubali kupitia mikiki na kupita kwenye miba ili aizungumze kweli. Tuna matatizo makubwa kwa sababu hatuna vikao vya maamuzi, na vikao ndio dini. Kwa tungetengeneza mambo ya namna hiyo, haya mambo yote yangeisha. Haya, hata hilo jambo la mwezi kusali leo Idi na kusali kesho, unaambia no Nyerere ndio ametuambia tusali hivyo. Jamani Waislamu, tujaribu kujiongeza kidogo. Sasa hebu sikiliza Biblia nayo 18:18 Luka, Yesu alisemaje? Namaliza na hii aya 18:18 Luka.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Tena mtu mkubwa sana, yani tajiri huyu alikuwa mtu mkubwa tajiri, alimwendea Yesu akamuuliza akasemaje?
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Simama. Alimuuliza Bwana Yesu, tajiri huyo mkubwa katika mji wa Yerusalemu, Israeli, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Uzima wa milele ina maana kwenda peponi au mbinguni. Kwa lugha ya kibibilia, uzima wa milele ni kwenda mbinguni. Sasa tajiri amepata duniani, ana fedha, anamuuliza Yesu, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele, mwalimu mwema? Ehe.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Alimshangaa kwa sababu Yesu ni binadamu na sifa ya binadamu ni kukosea, hana wema wa moja kwa moja. Ehe.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Angalieni maneno ya Yesu. Yesu anasema hakuna aliye mwema ila mwema ni mmoja tu, ni Mungu. Kwa hiyo Yesu anajua hata yeye si mwema mbele ya Mungu, anayo madhaifu ya kibinadamu, na sifa ya binadamu ni madhaifu. Ukisema una madhaifu, umechukua nafasi ya Mungu, umesha kufuru. Kwa hiyo Yesu anasema mbona unaniita mwema? Hakuna aliyekuwa mwema na ni mmoja tu, ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Endelea mwalimu.
Wazijua amri:
Sasa yule tajiri akaulizwa na Yesu. Yesu anamuuliza tajiri, unazijua amri wewe?
usizini,
Akamwambia usizini, usiue, usiibe, usiseme uongo,
usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
waheshimu baba yako na mama yako.
Akasema, hayo yote umeyashika tangu utoto wangu.
Akasema tajiri, hayo yote nimeyashika, sio umeyashika. Hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yaani tajiri aliwaheshimu wazazi wake, hakuzini, hakuiba, hakusema, yote tajiri aliyashika. Anamwambia Yesu, Bwana Yesu, hayo yote mimi nimeshayashika toka nikiwa mtoto.
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Yesu aliposikia hayo akamwambia, umepungukiwa bado neno moja tu, bado.
Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawie maskini,
Na angalieni hapo Waislamu, masikini wana heshima kubwa mbele ya Mungu na mbele ya manabii. Yesu anamwambia yule tajiri, umepungukiwa kitu kimoja tu, wewe si tajiri, nenda ukaviuze vyote ulivyo navyo, viuze vyote uwagawie masikini.
nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Sikilizeni matajiri.
Kisha njoo unifuate.
Yesu akamwambia nenda ukaviuze vyote uwagawie maskini, na wewe utakuwa na hazina kubwa kesho kwa Mungu mbinguni. Alafu sasa njoo unifuate, utapata ufalme wa Mungu. Alivyoambiwa hivyo akasemaje?
Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana.
Alipofikishwa hapo tajiri, tajiri akahuzunika kwa sababu ana mali. Anaona nikauze mali niwape maskini kwa ajili ya akhera, sifanyi biashara hiyo mimi tajiri. Yesu akamwambiaje?
Yesu alipoona vile alisema,
Yesu alipomuona anahuzunika tajiri, amegoma. Yesu hawezi kutoa mali kwa ajili ya maskini. Yesu akasemaje?
kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu?
Kwa shida gani wenye mali matajiri watauingia ufalme wa Mungu?
Tajiri hawezi kuingia peponi kwa mujibu wa Yesu.
Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano
Kwa maana ni vyepesi ngamia kupenya katika tundu la sindano. Waislamu, haya maneno ni makubwa sana, na katika Uislamu yapo, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni vyepesi ngamia kupenya katika tundu la sindano
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Msifanye mchezo watu wenye pesa kwamba mtaingia peponi kwa kiburi chenu. Ni vyepesi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu mna mali Mungu amewapa, anakwambia nitoeni asilimia kidogo, wapeni watu sadaka hiki hiki, wapeni zaka.
Na
Hamtaki kwa kiburi, maneno ya dharau, mageti makubwa na nini na nini, mnafanya mnavyotaka. Sasa Yesu anasema kuingia peponi nyinyi ni sawa na ngamia aingie kwenye tundu la sindano. Maliza.
waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Walimsikia Yesu wakamshangaa, wakamwambia Bwana Yesu, kama matajiri hawaingii peponi na wanajifanya wanafanya kazi ya Mungu, sasa nani atakayeweza kuokoka? Wanamuuliza Bwana Yesu, maskini wa matajiri.
Yesu akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu.
Yesu akawaambia, isiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Yaani Mungu anaweza akafanya lolote lile, mtu akawa mtu mwema. Kwa mwanadamu anaona la, hili linawezekana kwa lili, lakini kwa Mungu linawezekana.
Petro akasema, tazama sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata wewe.
Petro akamwambia Bwana Yesu, sisi tumeacha vyote, tumeacha mke, watoto na mali na majumba, tunakufuata wewe Bwana Yesu Kristo.
Yesu akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu,
Hakika nawaambieni, subhanallah, Yesu anawaambia hakuna mtu aliyeacha baba, mke, nyumba au mali zake zote kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Huyo amesacrifice kwa ajili ya Allah.
asiyepokea zaidi mara nyingi katika zamani hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Au ndio watakopata ufalme wa Mungu. Hapo Yesu anagusa kusacrifice. Umetoa uhai wako, umeacha mkeo, watoto, majumba, kitanda 6 kwa 6 kwa ajili ya Allah. Leo wewe unaambiwa toa asilimia chache kwenye mali zako, utoi. Pepo utaipata vipi? Sasa tatizo liko hapa kubwa ni viongozi wa dini wameferi kuambia watu maneno ya kweli. Wanawaogopa kwa sababu wanajua nikimwambia ukweli tajiri nitakosa hata huo wandazi kidogo naopewa. Kwa ndugu zangu, ni mwezi wa Ramadhani, 10 la mwisho. Fanyeni kheri zinazotakikana kufanya, msifanye kheri kwa akili zenu. Kuna swali kwenye TikTok? Msifanye mema kwa akili zenu. Swali hakuna. Ndugu zanguni, mimi nafikiri ujumbe wangu wa leo ulikuwa ni hapo. Lengo ni kuwafundisha watu, sio kuwasimanga watu wala kuwakashifu wala kuwasema kwa ubaya. Lengo kubwa la kuzungumza haya ni kuwaandaa watu, kuwatengeneza watu ili wajue mahitaji ya Mungu yako wapi, ili kesho tutapokutana na Allah sisi tusije kwa masuhulia kwamba Mwaipopo, Mungu alikupa kidogo, ulikifanyia nini kwa waja wangu? Sisi tunasema Allah ni shahidi na anatushuhudia, na hili Ramadhani 10 ya mwisho, Allah alichotukadiria sisi ndio tunachokifanya na ndicho tunachokitoa, na ndivyo tunavyojitahidi usiku kucha mchana kutwa kuweza kuyaeneza maneno yako Mwenyezi Mungu. Yaliyobaki sasa, hatuna uwezo wa kidola wala hatuna uwezo wa kufanya lolote la kuwashurutisha watu kuyafanya yale uliyotaka wewe. Kazi yetu sisi tunafikisha. Mungu wewe ni shahidi, na Mungu umetushuhudia kazi yako tumeifanya, imani yetu tumeilinda na tunailinda na tutaendelea kulinda imani, na kazi tumeimaliza. Mimi nishukuru sana kwa haya machache, nawatakia usiku mwema, mchana mwema. Msiache kusubscribe na kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Tutapata mambo mengi yenye kukufanya kukupa pause katika nafsi yako na kukupa heri na matumaini ya kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi msimulizi wako, mtoaji wa mada, mhubiri wako Saidi Mwaipopo kutoka jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Nawashukuru sana. Nacho mwisho namaliza, tumwombe Mwenyezi Mungu apokee funga zetu. Sisi ni binadamu, tunao madhaifu. Mwenyezi Mungu Asituangalie kwa madhaifu yetu, atulipe kutokana na kile alichotupa Mwenyezi Mungu. Tunahitaji kheri zako Mola wetu siku ya Kiyama, kaburini kwetu, na utuwekee maisha mepesi ya duniani, ili ndio sababu ya kuelekea katika maisha mazuri ya kheri ya huko kaburini, maisha ya barzakh. Then baada ya hapo Mwenyezi Mungu utakapotusimamisha siku ya kisimamo, tuwe chini ya kivuli chako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna uwezo kuyaacha maovu ila kwa msaada wako wewe. Na kila Muislamu aliyesimama pembezoni mwa dunia mwenye uchumi atoe zaka na awape wanaostahili hiyo zaka. Na kila Muislamu aliyesimama uliyemruzuku neema ya uchumi awape waja wako sadaka kadri alichojaliwa na wewe Mwenyezi Mungu kuwapa sadaka. Na watakaopata sadaka na zaka ya Rabbi wajalie kuwainulia mifuko yao, kuwainua zaidi, ili kesho wakatoe na wao kuwasaidia maskini wengine. Mwenyezi Mungu uwafariji maskini maskini, ya Rabbi uwafariji mayatima, wanyonge na wazee na mafakiri na wajane na kila mwenye dhiki. Mwenyezi Mungu ukampe nguvu na mfariji. Uwasimamie na wagonjwa walioko hospitalini na watu walioko magerezani waliokuwa wamefungwa, uwape nguvu na roho za subira, na uwajalie kila la kheri viongozi wetu wa nchi. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.